Nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Dinahna Mansur Gulam na miaka 8, nipo darasa la 4 katika shule ya Bertlisa Primary School from Kibaha. Nina furaha sana siku ya leo kukutana hapa kwa mara ya kwanza, nimeungana na Tabora wenzangu, especially watoto wote mliokuwa hapa. Nina imani mtakuwa mabalozi wazuri mtakapotoka hapa, na pia itafungua milango kwa kila mtoto Tabora na Tanzania kwa ujumla, kwa wote wenye vipaji kuonekana siku zijazo. Na hii pia itakuwa chachu kwa wazazi, walezi na wote kuendeleza vipaji vya watoto wao bila kukata tamaa. Nina imani kubwa leo hii kuna mengi ambayo tutajifunza pamoja ili kufikia malengo yetu. Thank you Akili Platform for giving me this opportunity to share with you. Thanks to my family, especially my mom for being my greatest support, and I'm so proud of everything. I love you, Mom. Mbele yenu ni mtoto mjasiriamali ninayepambana kutimiza ndoto zangu. Nafanya art and craft, nachora picha kwa kutumia rangi, mbegu na shanga. Natengeneza nyumba kwa kutumia mabox, vijiti vya ice cream, vijiti vya mishkaki. Natengeneza mapambo mbalimbali ya majumbani, maofisini. Natengeneza furniture za watoto. Pia natengeneza zawadi za birthdays na anniversary. Kupitia kazi zangu nimeshiriki mashindano mbalimbali na kuibuka mshindi katika mtoto na ujasiriamali, maonesho ya sanaa na ufundi kutoka Brightlisa Primary School from Kibaha. Nimeshiriki katika event mbalimbali kama Tanzania Business Forum, Watoto Shangwe kutoka Azam TV, Binti Mwenye Ndoto Dodoma, exhibition iliyofanyika Hayati Hotel. Ninaamini kila mtu hapa ana ndoto zake hapo baadaye, hasa watoto wenzangu. Hatujachelewa, unaweza kuanza sasa na hakikisha unatimiza ndoto zako wala kukata tamaa. Pambana mpaka kieleweke. Watoto wenzangu, mnaweza kuanza sasa na mkafanya vitu vikubwa hapo baadaye, kwa sababu katika karia yoyote kwanza lazima ujikubali na ujiamini, vilivyobaki huwa ni rahisi. Na pia kumbukeni, juhudi na nia hutimiza ndoto zisizowezekana. Pia nina ushauri kwa wazazi, walezi wote mliokuwa hapa. Jitahidini sana kupambania ndoto za watoto wenu bila kuchoka wala kukata tamaa, kama alivyofanya mama yangu. Kanisaidia toka nilivyoanza hadi leo nipo mbele yenu. Na wote tuliokusanyika hapa, kumbukeni vitu hivi vya muhimu. 1, mwaminini Allah katika kila jambo. 2, confidence, confidence, confidence. Jiamini unaweza na insha Allah iko siku utafanikiwa. Pambania ndoto zako, usikate tamaa. Wazazi na walezi, nisikilizeni kwa makini. Ujumbe huu maalum leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwa wazazi, walezi na viongozi wana nafasi kubwa ya kuandaa watoto wao kuwa viongozi wa kesho watakaoweza kukabiliana na changamoto za dunia kama mabadiliko ya tabia nchi. Tunapowekeza katika afya ya akili ya watoto, tunawezesha kuwa wabunifu na kuimarisha vipaji vyao ili kutafuta suluhisho la changamoto za mazingira. Aidha, kwa kuandaa mazingira yanayowahamasisha, kuwajengea uwezo wa kuwa kizazi kinachothamini rasilimali za asili, na pia kutumia maarifa yao kwa ustawi wa jamii yetu. Akili Platform inatoa wito kwa kila mmoja kuhakikisha tunatunza afya ya akili ya watoto kwa ajili ya Mustakabali wa taifa letu. Wazazi na walezi wote mlokuwa hapa, naomba mseme kama mimi. Mimi ni mbunifu.
Mimi ni mbunifu.
Mimi ni mbunifu.
Mimi ni mbunifu.
Na tena ni mwelevu.
Na tena ni mwelevu.
Na tena ni mwelevu.
Na tena ni mwelevu.
Nimejawa na udadisi.
Nimejawa na udadisi.
Nimejawa na udadisi.
Nimejawa na udadisi.
Sasa naanzaje kufeli?
Sasa naanzaje kufeli?
Sasa naanzaje kufeli?
Sasa naanzaje kufeli?
Mtoto mwenye ndoto.
Mtoto mwenye ndoto.
Mtoto mwenye ndoto.
Mtoto mwenye ndoto.
Pambania ndoto zako.
Pambania ndoto zako.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Asanteni.